Ukiota ndoto unaabudu sanamu. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Ukijiona kwenye ndoto unaabudu sanamu, yamkini unaweza ukawa unajiona upo ndotoni, lakini ukajiona kwenye ndoto unaabudu sanamu, ukajiona unazisujudia sanamu. Je, ndoto hii huwa ina tafsiri gani au huwa inaashiria vitu gani? Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto, lakini wengine ndoto ambazo wanaziota hawazielewi, lakini pia kuna wengine ndoto wanazoziota wamejikuta baada ya kuota wanapata mfadhaiko, wanafadhaika, wanakosa amani, wanashindwa kujua tafsiri ya ndoto. Lakini kwa siku ya leo nimekuletea ndoto hii. Ukijiona kwenye ndoto unaabudu sanamu, labda yamkini umeota, umelala ukaota kwenye ndoto ukajiona kwamba uko na watu na unazisujudia sanamu. Je, ndoto hii inaashiria kitu gani? Lakini pia kabla tujaangalia tafsiri ya ndoto hii, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukijiona kwenye ndoto unaabudu sanamu, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Ukijiona au ukiota ndoto unaabudu sanamu, ndoto hiyo inaashiria kurudi nyuma katika imani ya Kikristo, wokovu, inaashiria kukosa imani. Kwa hiyo ukiota ndoto hii unaabudu sanamu, ndoto hiyo inaashiria kurudi nyuma katika imani ya Kikristo au kurudi nyuma katika wokovu. Inaashiria pia kukosa imani. Ndoto hiyo inaashiria pia kukosa imani. Ukijiona umeota ndoto unaabudu sanamu, ndoto hiyo inaashiria kurudi nyuma kiwokovu, kurudi nyuma kiimani, kukosa imani, kurudi nyuma katika imani ya Kikristo. Inaonyesha kurudi nyuma. Kwa hiyo ukiota ukajiona unaabudu sanamu, ndoto hiyo inaashiria kurudi nyuma katika imani ya Kikristo, wokovu, lakini pia inaashiria kukosa imani. Wako watu ambao wamekuwa wakiota wanaabudu sanamu. Mtu anajiona kwenye ndoto anaabudu sanamu, lakini anashindwa kujua tafsiri ya ndoto hiyo ni nini. Na mwingine mtu anaona tu ni ndoto nzuri tu, haina shida. Lakini nataka nikwambie leo, ukijiona kwenye ndoto unaabudu sanamu, unaabudu sanamu, uko kwenye ndoto unajiona unaabudu sanamu, ndoto hiyo inaashiria kurudi nyuma katika imani ya Kikristo, inaashiria kurudi nyuma katika wokovu, inaashiria kukosa imani. Kwa ukijiona na kwamba ukajiona kwenye ulimwengu wa kiroho umelala ukaota ndoto ukajiona unaabudu sanamu, ndoto hiyo inaashiria kurudi nyuma kiimani, lakini pia inaonyesha kuwa umerudi nyuma katika imani ya Kikristo. Kwa baada ya kuota ndoto hii, watu wengi baada ya kuota ndoto wamekuwa wakiziacha ndoto hizo pasipo kuchukua hatua yoyote. Lakini baada ya kuota ndoto hii, unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba. Tengeneza upya na Mungu ili uwe hai kiroho. Unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba. Pata muda wa kutengeneza na Mungu ili uwe hai kiroho. Omba kwa kutumia Zaburi 130. Unatakiwa upate muda wa kuomba, ukiomba upya, tengeneza upya na Mungu ili uwe hai kiroho. Omba kutumia Zaburi 130 na mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Imeandikwa Zaburi 130 na mstari wa kwanza na kuendelea. E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemgoja Bwana, roho yangu imengoja na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngojea Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam walinzi waingojao asubuhi. E Israeli, umtarajie Bwana, maana Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na Maovu yake yote. Kwa hiyo nitakuwa upate muda wa kuomba. Omba Mungu msamaha, mwambie Mungu naomba unisamehe sehemu yote nilipokosea. Omba Mungu na Mungu wetu mwaminifu atakusaidia sana na atakusamehe. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe chini ya video hii ili kuendelea kupata mafundisho yetu zaidi. Nakupenda sana.